Nataka tusome kitabu cha Ecclesiastes chapter number 4. Ecclesiastes chapter number 4, na tutasoma verse ngapi? Verse 9 to 11, na pia tutasoma Exodus, sante. Tutasoma Exodus chapter number 15 from verse 22 to 25, na pia tutasoma Genesis chapter number 22 verse 24. Nataka wasomaji, maana hii ni seminar na tunataka interaction. Okay? Mtu atusomee Genesis chapter 2 verse 24 and 25. Mwingine aweke kidole chake katika Ecclesiastes chapter number 4 from verse 9 to 11. Kwa masuala ya ndoa hakuna mtu ana experience, hakuna mtu ana ujuzi. Sisi sote tunasoma kitu kila siku. Nimeoa kwa miaka 23 sasa. Nimeishi na malkia huyu for 23 years. Kwa hivyo Mungu ametusaidia na experience kiasi, na pia nimehudumu katika couples meeting nyingi tu katika taifa na nje ya taifa. So kama kuna kitu napendelea ni watu waliooa na kuolewa. Family is very key. Kanisa kama itakuwa na nguvu, lazima jamii iwe na nguvu. Kama taifa itakuwa na nguvu, lazima jamii iwe na nguvu. Aliyekaa kando yako ndiye rafiki wako, beste wako. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie, mwambie karibu beste wangu. Aya, mbona tutafika mahali tu. Mwangalie, mwambie mimi na wewe mpaka kifo. Mwambie hii story ya hapo katikati hamna. Mimi na wewe mpaka mwisho wa safari katika jina la Yesu. Wale hawana poleni. Amen. Aya, tupe hiyo maandiko. Kuna mtu amepata Genesis 2:24? Yes sir.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 24, maandiko inasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake,
Ehe. Mwanaume atamwacha baba yake na mama yake,
naye ataambatana na mkewe,
naye ataambatana na mke wake,
nao watakuwa mwili mmoja.
na watafanyika mwili mmoja. Ehe, tosha. Aya, mwingine atusomee hiyo Ecclesiastes chapter number 4 verse 9 to 11, na mwingine atatusomea Exodus chapter 15 verse 22 to 25. Second reading, mwingine amepata.
Mhubiri mlango wa 4 mstari wa 9 hadi 11 inasema, afadhali kuwa wawili kuliko mmoja,
Afadhali kuwa wawili kuliko mmoja.
maana watapata ijara njema kwa kazi yao.
Kuna baraka, kuna faida, kuna reward when two are together.
Kwa maana wakianguka mmoja wao atamuinua mwenzake.
Mmoja akiwa amelemewa, mwingine atamshikilia mwenzake.
Lakini ole wake aliye peke yake aangukapo,
Ole wake aliyekuja peke yake kwa mkutano huu. Lakini si ole wako. Okay. Ole wako
ole wako aliye peke yake aangukapo,
aliye peke yake, maana angukapo
wala hana mwingine wa kumuinua.
hana mwingine wa kumsaidia kuinuka.
Tena wawili wakilala pamoja,
We wawili wakilala pamoja,
hapo watapata moto.
baridi nafukuzwa,
Lakini mmoja aliye peke yake
lakini mmoja aliye peke yake
tu awezaye kuona moto.
aje atapata moto wapi? Na hii Nairobi. Okay. Haya, tupe Exodus 15. Exodus 15. Na mimi nahubiringi tu hivi nikicheka. Hii life is not serious as you think. Kama unataka kuishi miaka mingi, achana na stress. Furahia maisha. Amen. Bado kuna Exodus 15 verse 22 to 25.
Kitabu ya Kutoka 15:22 hadi 25 inasema, Musa akawaongoza Israeli waende mbele kutoka bahari ya Shamu,
Musa akawaongoza Israeli kutoka bahari ya Shamu, baada ya kuvuka bahari ya Shamu.
nao wakatokea kwa jangwa la Shuri,
Walipofika kwa hiyo jangwa ya Shuri,
wakaenda safari ya siku 3 jangwani,
baada ya siku tatu katika hiyo safari, maji ikawa hamna.
wasione maji.
Walipofika mahali palipoitwa Mara,
Wakafika katika sehemu inaitwa Mara,
hawakupata kuyanywa yale maji ya Mara,
wakapata maji ya Mara ni machungu.
kwa kuwa yalikuwa machungu. Kwa ajili ya hayo jina lake likaitwa Mara.
Kwa sababu ya hayo jina lako ya hiyo mahali ikaitwa Mara.
Ndipo watu wakamnung'unikia Musa wakisema,
Walipomlilia Reverend George
tunywe nini?
na Bishop Luka, tufanyeje kwa ajili ya maji machungu?
Naye akamlilia Bwana.
Naye tukaenda kwa maombi,
Bwana akamwonyesha mti, naye akautia katika hayo maji.
kukapangwa semina, nasi tumekuja na mti,
Maji yakawa matamu.
tutaitupa kwa hiyo ndoa,
Basi akawawekea amri na hukumu huko,
na hiyo ndoa itapona, itakuwa matamu.
akawaonja huko.
Na wakaonja huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ufupi, kabla sijaenda mbele zaidi ya hapo, walipovuka bahari ya Shamu wakaingia upande wa pili, wakatembea mwendo wa siku 3, wakagundua hamna maji, na ile maji walipata yalikuwa maji machungu. Mara nyingi Bishop, ndoa inapoanza watu huanza na furaha, lakini ndani ya safari kunaanza kuwa na machungu ndani ya ndoa hiyo, lakini bado kuna dawa inaweza tupwa kwa hiyo ndoa na ndoa ikawa na utamu. So I'm going to divide my teaching into three. Number one, nataka tuangalie the purpose of marriage. Kwa nini Mungu alileta kitu kinaitwa ndoa? Number two, tutaangalia dynamics of marriage, general information ambao kila mtu alienda ndoa anastahili kuelewa. Na number three, tutaangalia marriage sweeteners na marriage killers. Alafu tutaingia kwa session nyingine. Si hapo ni sawa? Kwa hivyo in the next 30 minutes we should be done with session number 1. Sasa kwa nini Mungu alileta hii kitu kinaitwa ndoa? What was the intention? Katika Genesis 2:22 mahali tumesoma, ukianzia verse 18, the first purpose of marriage was for fellowship, relationship and companionship. Makusudi ya ndoa ilikuwa ni kwa ajili ya uhusiano. Fellowship inaitwaje kwa Kiswahili? Ushirika, relationship and companionship. Hizo maneno matatu yako tofauti. Because fellowship, wazungu wanasema are two fellows in one ship. Kwa hivyo katika ndoa Mungu alileta watu wawili kwa nyumba moja. He wanted them to have something called fellowship. Two fellows in one ship. Kwa hivyo ndoa inaanza na watu wawili. Watoto ni matokeo. Watoto ni zawadi. According to Psalm 127 verse 3. Children are a reward from God. Kwa hivyo ndoa hata kama haina watoto, it is still a complete ndoa. Watoto huwa ni zawadi, lakini ni mapenzi ya Mungu kila ndoa iwe na watoto. But the reason why we get married, number one, is so that we can come together in fellowship and become one person. What is the meaning of relationship? Relationship, Mungu alitaka watu wawili, mume na mke, wawe katika uhusiano. Maana kutokana na uhusiano wa mume na mke ndio kunatokea watoto. Bwana Yesu asifiwe. Out of a relationship that two people come together, mwanamume na mwanamke, ndio kunatokea na product zinaitwa watoto. Mimi sijui hawa wanataka kuona wanaume na wanaume, wanawake na wanawake watatoa watoto wapi? It is a confused generation. It is a demonic thing. Makusudi ya Mungu ilikuwa as they come together in relationship, then another human being can be brought into the earth. Companionship mean you are in one company, you keep the company of the other. Nimekuambia ukae na mke wako kwa nini?
Sababu kulingana na makusudi ya Mungu, he want that lady, that man to be in your company. Muwe na kampuni moja, wewe na yeye, you are one company. That's why it's called companionship. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaangalia Adamu akasema si vizuri huyu mtu awe pamoja. Ako na company ya wanyama peke yake. But I want to give him a company or somebody who looks like him. Na akampa mwanamke anaitwa Hawa. So God had intention. He wanted fellowship, he wanted relationship, and he wanted a fellowship. Companionship. So when you don't have a wife or a husband, you are a very lonely person. Sasa usielewe, lakini ile miaka utaanza kuzeeka, ambao watoto wamekuwa wakubwa, mnaanza kubaki mapili. You value companionship more than any other thing. Babangu sasa na miaka 90. Mama alifariki, akajaliwa akaoa mama mwingine ambaye ni around 50 something, sasa amefika 60. Baba 90, mama 60 years. Ukiangalia mzee baada ya mama kufa 11 years, within 3 years alikuwa amekonda sana. Maana tulijaribu kumwajiria mfanyikazi wa kiume, akawa jamaa anapotea, anampikia chakula late, saa zingine apiki. Tukamwajiria maid, ikafika mahali wakazoeana maid mpaka akawa anataka kuoa maid. Tukasema we, tukaenda kwa shangazi zetu tukasema ule baba anataka mke. So shangazi akazunguka akatafuta mke akamletea. Ukimwona mzee saa hii ana afya, ana nguvu, amenawiri, si kwa sababu ya kitu kingine, companionship and fellowship. Hawahitaji watoto, but companionship. Somebody you spend time, mnaongea pamoja, mnatembea pamoja, mnafanya vitu pamoja. So marriage is more than just children. It's about fellowship, it's about companionship, it's about relationship. Number two, what is the purpose of marriage? God wanted to give man a helper to fulfill the vision or assignment of that man. Mungu alitaka kumpatia mwanaume kitu kinaitwa helper, msaidizi. Mwanaume akikosa kusaidiwa hawezi kwenda mbali. Ndio maana inasema whoever finds a wife finds a good thing and obtain favor from the Lord. Adamu peke yake ndiye alipewa mwanamke, lakini wanadamu wengine wote hawapewi mwanamke, wanatafuta wao wenyewe. Ndio usilaumu Mungu. Wakati Adamu alipewa mwanamke na wakadanganywa na shetani, wakati Mungu alikuja kuuliza Adamu, imekuwaje Adamu? Akasema, sikiza Mungu, kabla hujaenda mbali, huyu mwanamke alinipatia ameleta hii shida. Mwanamke alipoulizwa akasema, wewe Mungu hata hujui, huyu nyoka uliweka shambani. Sasa everybody was playing blame game. Mungu akasema huyu ndio wa mwisho, nitawahi kumpatia mke. Kila mwanamume mwingine ata find wife. Whoever find a wife find a good thing and obtain favor from the Lord. Kwa hivyo huyo uliyemtafuta huwezi laumu Mungu. We. Huyo uliyemtafuta hata ukienda kwa Mungu ikomplain na kwambia mimi naingilia wapi hapo? Wewe mwenyewe ndio ulimtafuta, ukasema anapendeza, unapenda macho yake ni kama gololi, anatembea kama sijui farasi, sijui anakaa namna gani, ako na figa Coca-Cola, wewe mwenyewe. Kwa hivyo pakiharibika kitu ni wewe utatengeneza kwa msaada wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo moja nimegundua kwa miaka 23, a wife is the most suitable helper you can ever have. Ukiruhusu usaidiwe. Wamama, kuna kitu mama alisema jana Bishop, wamama kuna sixth sense. Eh? Kuna kitu anaweza kuishi. Mama akisema mtu yule sio mzuri, muamini. Mama akisema kwa nini mwanamke amekusalimia hivyo, amini. Eh? Kuna sense anaweza kusense.
Huyu mama akiota mtu kanisani asema ule jamaa sio mzuri, simtaki kanisani, sina budi, lazima nimtafute exit. Hata asipokuwa na explanation kubwa, akishasema dadi jihadhari, nataka kufanya mradi, tunataka kufanya kitu, niko excited, nataka kununua kitu fulani, nakwambia ngoja kidogo. Hebu ngoja kidogo. Sikiliza huyo mama. Kuna kitu kinamwambia tu something is not right. Na hiyo ni kwa sababu ya security yako. Before you invest, don't surprise mama. Kaa naye chini, mzee, tunapanga kununua shamba, tunapanga kununua nyumba, tunapanga kwenda kufanya mambo fulani. Mami, unasemaje? There is a suitable helper for you. Na akisema dadi ngoja kidogo, hebu hiyo kitu sio ni kama iko sawa, muamini. Anatumiwa na Mungu, ako na sixth sense. The woman can protect you from early death. Hii hata usiposema amen. Na mimi husema hivi, ushauri. Wazee wasikilizeni mama sana. Wasikilizeni mama sana. Sisemi kwamba kila kitu amesema unafanya, lakini kuwa na sehemu una consider kile kitu alisema. Even if you don't react immediately, kaifikirie baadaye. Kwa sababu gani? Wanatumika na Mungu sana katika mambo ya helping na mambo ya security kwako. Number 3, purpose of marriage. Marriage is a picture of the love and union between Christ and the church. Marriage is a picture of love and union between Christ and the church. Kwa hivyo Mungu akiangalia ndoa anaona picture ya uhusiano wa Kristo pamoja na kanisa. Ndio maana sisi sote wakati Yesu atakuja, kanisa ni biharusi wa Kristo. Kanisa anaandaliwa na Kristo kama bibi harusi. Kanisa anapendwa na Kristo kama mke wake. Kwa hivyo sisi tukiguswa, Kristo ameguswa. Paulo alipojaribu kuudhi kanisa, Yesu ndiye alitokea. Bwana Yesu asifiwe. Na akamuuliza, unatakaje Mungu? Akasema umeniudhi mimi. You are destroying the church, you are destroying me. You are touching the church, you are touching me. Because marriage is a picture between Christ and the church. According to Ephesians chapter 5 verse 25, the Bible says, husband, love your wives just as Christ also loved the church and gave himself for her. Kwa hivyo kile Mungu anataka kwako wewe mwanandoa ni kupenda mke wako. Spoil your wife with love. Na kitu moja nimegundua, mke wako mwambie as many times as possible, I love you. Wamama wachokagi na hiyo kitu. Wamama we. Hiyo kitu hata mama akiwa miaka 80, 90 anataka kusikia hiyo kitu. Lakini naye wazee wakileta chakula, wakinunua nguo, wakilipa school fees, wanafikiri wameonyesha upendo. Hiyo hujaonyesha upendo. Upendo inaanza na kuonyesha na kuongea. Wewe ungekaa hapa mbele unitie moyo, maana hawa watu wote wananikasirikia. Eh? Hebu geuka muangalie kile ulichagua, angalia kile ulichagua alafu useme I love you. We. Eh? Wengine wananiangalia wanasema, basi unasemaje? Atitasema nyumbani. Morris atasema nyumbani. Eh? If you want your wife to look young, huyu mama kila Monday, kama kesho ni vile tutakuwa hapa, tutatoka saa afternoon. Kila Monday huwa tuko na off.
Na kila Monday nampeleka outing. Every Monday. Every Monday. Tunaendaga tunatafuta restaurant nzuri, anakula kila anataka, tunatembea naye, tunamaliza, tunarudi. And the children know that. Twice or thrice in a year tunaendaga holiday. Hii maisha ni mafupi. Jipe raha mwenyewe. Nikuongezee ingine kabla hata sijafika kwa marriage sweetness. Niongeze. Huyu mama huwa tunaoga naye for the last 23 years. We. Hamkusikia? Mimi na huyu mama huwa tunaoga pamoja for the last 23 years. Okay. Tusomee Genesis 2:25.
Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 25 unasema, nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya.
Ni wapo walikuwa uchi wote pamoja na wakuona haya. So kuoga pamoja is an opportunity ya kuoa uchi pamoja na muoni haya. Wengine hali za sehemu tunaishi inaeleweka, huwezi fanya hayo. Lakini kuna wengine baada ya neema kushuka, tuna mahali sehemu sehemu tunaoga pamoja. Unasugua mgongo wa mwenzako, anasugua mgongo wa mwenzako. Unamwaga maji kwa mgongo wa mwenzako, anamwaga mgongo kwa mwenzako. Unamchapa na power ya maji, anakuchapa na power ya maji. Hey. Hii bishop hii nitafukuzwa na mawe leo. Number 4. Hey, muda wetu ni nzuri. Number 4, God intended through marriage that children will be brought up and raised in a union of love between a husband and a wife. God intended that through marriage children will be brought up and raised in a union of love between husband and wife. God intended that through marriage children will be brought up in an atmosphere or union of love between a husband and wife. Let's just summary. Mungu alikusudia kwamba watoto wetu, like for example our children, all our 3 children, they know that we love each other. They know and they can see and they understand. So, wacha nikuambie, ukitaka kujua unafaulu katika ndoa, ukiwa na watoto wa kike na wakuambie kwamba na mimi nikifika kuolewa niolewe na mtu anakaa kama dadi, unajua umefaulu. Mwanaume kijana anasema na mimi ikifika wakati wangu wa kuoa nipate mke kama mama yangu. Because they have seen the mother, they have seen the father, they have enjoyed the atmosphere of love. Nyumba nyingi watoto ni kama wazazi ni askari. Hakuna environment watoto wanataka kama environment ya peace, tranquility and love. They can see love in action. Wanajua baba na mama wanapendana. The best gift you can give to your children is to love their mother. The best gift you can give to your children is to respect and honor their father. Bwana Yesu asifiwe. Asante mama pastor. The best gift you can give to your children is not to take them to the best school. Hiyo ni nzuri, wapeleke shule nzuri, wapatie kila kitu nzuri, but if you want your children to grow in an environment of learning what love is. Number 6, every marriage has different levels of success.
Don't compare and compete with another marriage. Every marriage has different levels of success. Kwa hivyo don't compare or compete with any other marriage. Ukiona familia fulani wamenunua TV, wamenunua gari, mama usipeleke mzee mbio. There are levels of success. Oh, tulioa mwaka moja, alioa nyuma yangu na sasa wako na shamba, sasa wanaendesha gari. Who told you are competing? Kila ndoa ina level yake ya success na achievements. Walitangulia ndio wameoa, wamenunua gari. Sisi pia tutanunua tu. Usiende kwa rafiki mama, na sana sana wamama wanapendaga kuchunguza sana. Unaenda kwa nyumba ya rafiki yako, unaona wana fridge kubwa, wana gas cooker ya 6 burners, wako sijui na nini, alafu nirudi nyumbani. Siku hiyo huna appetite. Kuna nini? Ni sisi peke yetu tu ndio hatuna fridge hapa. Imeanzia wapi? Comparison, competition. Every marriage has its own level of success. Sisi, by the way, Bishop kwetu washirika walianza kujenga kitambo sana. Na watabiria na waombea. Wakaanza kununua mashamba, wanajenga nyumba, wananunua magari. Mimi bado niko na kale kagari kazee. Mimi sijanunua ploti, sijajenga. Lakini wakati neema ilianza, in 3 years tulikuwa na mashamba matatu. In 5 years tuko na mashamba matano. In another 3 years tumeanza kujenga, tunamalizia. So every marriage at its own level of success. Don't compete with anybody in this life. We are not in competition. Na hata ukicompete na mtu, hakuna mtu anakupa zawadi tumeshinda. Umeshinda nani? Na nani anakupa zawadi? Wengine tunakasirikiana, umekuja church, muona dada fulani wametengeneza nywele vizuri, ako na high heel nzuri, kila Jumapili anabadilisha nguo. Ukifika nyumbani unasema mimi ndio sina bahati, niliolewa na mtu ambaye hata tena ashindwe mfululizo. Kuna wakati tulikuwa nachunga bishop, mama tukiwa tumeanza maisha, washirika watoto wao wanatumia pampers, sisi tunafua napkin, tunaanika roho karibu 10, mtoto wetu wa kwanza wa kanisa, mama anatoka naye nje anambadilisha manapkin, washirika wanatumia pampers. Mpaka siku moja mama mmoja akatuonea huruma, akalipatia mama pampers, mwambia kuanzia leo tumiaga hii. Pia kama kumkejeli kwamba na nyinyi na level yenu bado mnatumia manapkin, maleso mnararua mara vipande vipande. Hawajui ndio level yetu kwa sasa. Hatujafika hiyo pampers. Mtoto wa kwanza analia, matiti ya mama haitoshi. Tukaanza kodisha, tunaanza kukopesha maziwa ya ng'ombe. Kuna mtu alikuwa na ng'ombe pale, mwisho wa mwezi tunashindwa kulipa. Tungekopesha mboga ya shilingi 10. Huyu mama mimba yake ya kwanza ya mtoto wetu firstborn ambaye yuko 22 sasa, hakuwahi vaa maternity dress. Mpaka mshirika mmoja akatuonea huruma, akamshonea maternity dress 2. We could not afford. Level yetu ilikuwa chini. Tunakopa nyama kwa butchery. Tunafungiwa nyumba. Nimekalishwa na wazee wa Methodist Church, walikuwa tunaishi kwa nyumba yao. Utalipa nyumba lini pastor? Miezi 5 hujalipa. That was our level. But today we are not there. Nampenda huyu mama sana, maana nilivumilia wakati, tulivumiliana wakati huo. Tulilala bila kitu cha, tulikula vitu ambao Mazera imenifundisha kula sima na samaki inaitwa kiboma. Vipande vya samaki vimeshikwa kama sima ikawekwa pamoja. Mazera imenifundisha kunywa chai ya rangi mpaka ulimi yetu karibu ya black. Turungi. Mama alikuwa anavumilia. Nikimwoa watu wananiuliza, wewe unatoka mtaa mzuri kule Mombasa, unakuja kuishi kijijini, itakuwaje? Tumeanza kuishi nyumba hazina stima, choo iko nje, Walevi wanakojoa kwanza. Ukienda kuoga ni uoshe bafu kwanza ndio uoge. Otherwise utaoga katikati ya harufu ya pombe ya mnazi. That's where we started. Sasa tuko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata nikwambia tunaoga pamoja, tunaoga pamoja kwa nyumba yetu, kwa room zetu, kwa bedroom zetu, ambapo watoto hawezi kutuona na tuko peke yetu. Lakini jaribu kule mtaani. Umeingia na beseni alafu unavuta mama. Nasema hawa ni watu wa aina gani hawa? I am sure watu watakuja kwa mlango wachungulie. Na ni kuoga tu. Alafu ukitoka kwa bafu utapata watu wamepiga parade hapo, wanangoja kuona vile mnatokea hapo. Number 7, everyone you marry has a history or a past. Nobody was an angel. Avoid digging in their past. Sahau, kila mtu alikuwa na historia yake. Usianze kuoa alafu unaanza kuuliza mama, ulikuwa na girlfriend boyfriend wangapi kabla sija kuoa? Don't dig into the past ya mke wako. Kama alikuja kwa ndoa na mtoto mmoja, penda huyo mtoto vile unampenda. Na kama umpendi huyo mtoto, wakati mnaoana mkubaliane, huyu mtoto atakaa na sisi ama tutampatia nyanya yake. You must agree. Kuna harusi moja nilisimamia bishop, ilivunjika baada ya miaka kama hata si mwaka, miezi. Because nilikuwa kijana, hawa wanaitwa petty boys. Sisi tuna march, tunasindikisha huyo ndugu yetu anaoa. Kumbe wale petty girls wanaitwa petty, wanaitwa nini? Wale wasichana wadogo, flower girls. Kumbe mmoja ni mtoto wa bi harusi na hajamwambia mwanaume. Harusi kaisha, huyo kijana anashangaa mbona huyu mtoto harudi? Uliniambia ni mtoto wa anti yako. Ndio siku moja akamwambia, wacha leo nikwambie kweli, huyu mtoto ni mtoto wangu. Basi naye jamaa akasema, sasa na sisi hatuwezi kuishi na huyu mtoto wala siwezi kuishi na wewe. Walikuja kaachana, wakawachana kabisa. Na huyu jamaa alisumbuliwa na stress miaka yake, akaoa mwingine kakataa, hata hivi tunaongea alilala. So kila mtu ana past yake. Don't dig into the past. Lakini kama kuna past ambao unatakana ushare that unajua inaweza kuaffect marriage, iwe shared together. Mwanaume, kama ulikuwa na watoto wengine kule nje, sema mapema. Siku moja wataletwa. Na hawa kuzaa nje wanafanana na wewe, copyright, copyright. Photocopy yenyewe original. Hata akitokea masikio yake, pua lake, macho. Kwanza akikupiga macho unajiona kioo hapo hapo. Settle those matters. Those things that matters. Isije ikatatiza ndoa. Siku moja nilimshangaa, nilitaka tukutisi mama, niona na wazazi. Nikamwambia, mama, unajua mimi nakuwa na mtoto nje. Hiyo hakuna, hiyo. Aya. Nikamwambia kweli hakuna. We, nilikuwa na test the water nisikie atasemaje. Number 8, everyone you marry or get married to has a weakness. Everybody you marry or get married to has a weakness. Hakuna mtu perfect. Your wife has a weakness, your husband has a weakness. And it's good to know them and compliment them. Uyajue. Mbona wewe huwa huna akili? Mbona wewe you are a slow thinker? Hiyo sasa ni matusi. Ukishajua yeye ni weakness, namna hiyo ifunike hiyo weakness. By the way, usiwahi share weakness ya mke wako na watu wa familia kwenu.
Unajua umeenda kule bara, umeenda kule kwa mama, unasema mimi mke wangu mzembe, mke wangu mama atasikia na watu ma relatives. Hiyo ndio watakuwa nyundo wanatumia. Hiyo weakness unaijua ifunike, na yeye akufunike. Lakini usiende kule ukaambia madada zako, hey, hata bro wetu alituambia we ni lazy, walituambia wewe kwanza hujui kupika, walituambia kwamba wewe bure. Hey. Never share the weakness of your wife or your husband. Umeenda kule kwenu namba, kwa nini unaonekana umekonda sana? Kwa sababu ule jamaa amenioa, hata nipi pesa, hata afanyi hivi, mimi ndio nasomesha, mimi ndio watakwambia toka huko. Achana na kupumbavu. Wakikuuliza naendeleaje, mwambie mume wangu anaendelea poa. Hata hii nguo ni yeye amenunulia. Na hajanunua. Wenye wivu. Kule Mombasa tusemangi wenye wivu wajinyonge, tunasemanga wenye wivu wasamehewe. Number 9, every marriage has its own challenges. Usifikiri ukipitia changamoto kwa ndoa, but it's your own marriage alone. People are going through things, lakini wamenyamaza tu. They pray together, they encourage each other, they walk the journey. Every marriage has challenges at any level. Inakuwa na changamoto zake. And then number 10, is it number 10? To marry or to get married is to take a risk. You can't predict what will happen after marriage. So wakati ulioa, you take a risk. Kasema nimeamua ni huyu. Na ni huyu na ni huyu. Whatever will come later, nitalipa gharama. So marriage is taking a risk. Wakati mnaoana haujui mtu unaoana ni mtu aina gani. Nakumbuka Bishop 23 years ago tulipofanya harusi tarehe 13 mwezi wa 4. Si tukafanya harusi tukaunganishwa, alafu tukaenda honeymoon. So tulipoingia kwa room ile hoteli tulikuwa tumebook, nilijikalisha chini nikauliza, sasa ndio hii sasa. Kwa hivyo hivi sasa nimeoa. Hujui uanzie wapi. Kwa hivyo hivi sasa mimi ni mume na huyu ni mke. You don't know her details, yeye pia kujui details. Mnaanza kudiscover vitu mkiendelea. Ndio maana utasikia namba, mimi sikuwa najua yuko hivyo. Ungemjua wapi? Ati amechange, haja change, ni wewe ulikuwa umjui. Kuna vitu uko nayo hauko najua. Unajua kuna wanaume wakilala, wanalala wakiangalia juu. Alafu anaweka mguu mmoja, anaweka mguu. Anaangalia juu, anangorota hapo. Kuna watu wakilala kichwa inasonga hivi, hii mgongo inaenda juu, inaekwa kwa mapua yako kama tear gas. Unaanza kudiscover, kwani na huyu ni nani huyu? Umetake risk, hujui jamaa yuko namna gani? Umeenda honeymoon, ndio nagundua kumbe ako na magorofa 3 hapa. Chapati 3 zimelea baada ya lea. Sema we. Mwambie jirani kuoa ni kutake risk. Yaani hujajua chochote lakini unaenda kugundua vitu vingine huko ndani. Hukujua huyu jamaa anakulaga hivyo. Unajua kuna watu wakikula unasikia akinywa chai unasikia na sasa nakuongelesha. Hamna. Sema sipendi hii kitu. Lakini risk ulichukua. Taanza kumwambia daddy, mami, mtu anakula akifunga mdomo Hajazoea, kwao ni hivyo. Sasa ndio anaanza pole pole kujua vile vile anafunga mdomo. Kuna watu akila ugali anashika, anaitengeneza, irusha juu, anarudisha, anatengeza kijiko, anachota, anameza yote. Sema, ah. Wanasema, eh. Eh? Unaenda menua Colgate, wewe umezoea kufinya chini, yeye anafinya tu kwa shingo. Alafu kaka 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 kaka, unaambia ah, ngoja kidogo. Hiyo una disturb. Unapata jamaa anaenda choo na flash, yeye akimaliza anaondoka tu. Umechukua risk, sasa ndo naanza lesson. How much time do we have? Now, please allow me to go to the next level. Okay. Let's look at marriage sweeteners. Allow tuangalie killers. Tuta mention tu haraka haraka, allow tuende kwa exercise. Si ni sawa hivyo? In the next dakika kadhaa tutakuwa tunaingia session. Zile session zingine usiwe na wasiwasi, ni fupi fupi. Okay? Niko na makaratasi hapa, tutagawana kwa vikundi kama 4, alafu tutakuwa tunamalizia mahali. Amen. Ngoja katika semina kama hizo watu uliza swali. Hizo swali zitajibiwa hapa, utashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Exodus 15 mahali tulisoma. Maandiko nasema walipovuka kwenda ng'ambo ya pili wakapata maji iko bitter. That's look like a marriage. After you have crossed ujana, mkachukuana, mna realize not everything is a bed of roses. Kuna vitu vingine ambao they are bitter. Sasa Musa alipogundua kwamba maji ni machungu na wanamlilia, akaomba Mungu akamtafutia kijiti, akatafuta stick na akaitupa kwa maji, and maji becomes sweet. So there are things you can throw in your marriage and marriage can become sweeter. Okay? Let me give you how many? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Number 1, if you want to sweeten your marriage, pray together. Jifundisheni kuomba pamoja. Pray as a family, pray kama nyinyi wawili. Unaweza shikana mkono mkaomba. Ombea zile challenges za marriage ziko. Kama ni mtu hajaokoka, muombee. Learn to pray together. People that pray together stay together. I tell you. Prayer will soften your heart. Prayer will make you forgive easily. Prayer ndiyo suluhisho ya bitterness katika ndoa. Number 2, eat together and play together. Eat together. Jifundisheni kula pamoja. Hiyo swala la kwamba mama anakaa pale chini anakula na watoto na wewe mzee umekaa kwa meza unapewa chakula peke yako, ni tradition. But the entire family need to learn to eat together. Bwana Yesu asifiwe. Yule alinicancel katika marriage kabla nioe, alikuwa ananiambia hata ikiwezekana mnaweza kula kwa sahani moja. You can eat in one plate. Unaiona ni kitu kidogo, but is a magic. They can sweeten marriages. You eat together. Hiyo story ya kwamba unakuja too late, watu washalala ndio unapewa chakula yako. Wamama wanachokaga kungojea. Wanafika mahali wanakufungia chakula kwa jikoni ama unafungiwa kwa hotpot, unaambiwa vile umekuja kuchelewa, chakula yako mezani, kapashe moto, kula, kalale. But kama ni chaguo langu, ni vizuri tungojane tule pamoja. It is very sweet, it is binding, it is orderly, it gives us the face of marriage. Bwana Yesu asifiwe. Eat together. Hata kama sahani si moja, lakini iko kando yako hapo mnakula pamoja. Mbona mlizifanyia hizi vitu zamani? Wengine waanza hivyo, lakini baadaye wanapoteza those things. Inakuwa kila mtu iko kivyake. Mama alishakula kwa jikoni na akalala mapema.
Mzee anakuja anapata vitu kwa meza, anakula peke yake. Kama mchawi usiku. Anajichukulia mwenyewe, anaenda anapasha moto mwenyewe, anakaa. Lakini kama ni mzuri, wazee, kama sio shughuli za maana, usichelewe kwenda nyumbani. Go home early. Jua watoto wamefanya homework. Jua watu wameshindaje. Angalieni television pamoja. Kama unapenda mpira, muangalie mpira pamoja. Kama ni chochote mnafanya pamoja. So eating together is a marriage sweetener. Bwana Yesu asifiwe. Number 3, I want to stick now and very quickly. Number 3, spending time with each other. Lazima muwe na muda wa mtu mwingine. Kuna muda ya kuwa na familia yote, kuna muda ya kuwa na mama peke yake. You know, when you sit with your wife and your husband mkiwa wawili tu, ni rahisi issues zitokee. Aanze kusema, daddy, mimi kuna kitu fulani inanisumbua. Wamama ndio au wakaagi na kitu watasema, mimi nasikia hivi, kuna kitu kinanisumbua, unaonaje? Mimi nilikuwa nawaza hivi. Kule kukaa pamoja. Niliona wazazi wetu walilelewa katika tradition zamani, mama na baba walikuwa kai pamoja. But towards uzee wao, wakati sasa watoto hawako, walianza kukaa pamoja. Because hawana option. We should not wait until we are very old. Ni practice tunaweza kuanza saa hii. Kukaa na mama siku moja, once in a while Mungu anakusaidia. Si expensive. Hawa mama si expensive. Mwambie tu leo twende tao. Kaa chini, kula chips na soda kubwa na paja ya kuku, na umwekee umchafulie na tomato sauce. Hiyo environment ataongea. Hiyo environment utaona meno mpaka ya nyuma. Hawa wamama wachokagi na viazi. Kule Mombasa ni pilau sana, lakini wamama wanapenda chips sana. Bwana Yesu asifiwe. Ama kama hapendi chips, kuna kitu anapenda. So we must learn to spend time together. Bwana Yesu asifiwe. We need time for each other. Tusiwe too busy tunatafuta pesa. Pesa sio kila kitu. Pesa haiwezi kuleta appetite. Pesa haiwezi kuleta usingizi. Pesa haiwezi kuleta furaha. Pesa haiwezi tunza ndoa. Ndoa inatunzwa na urafiki wa kukaa pamoja na kuongea. Na by the way, ukitaka kujua pesa haiwezi tunza ndoa. Watu wengine wakati pesa imeingia ndo kelele inazidi nyumbani. Many people don't divorce when they are poor, they divorce when they are rich. Check all divorces. They don't check. What divorce wakati hauna kitu? Wakati wa shida ya room moja 10 by 10. Ukichukua statistics ya watu ambao wamedivorce, they don't divorce at the stage where they are living in 10 by 10, wako na room mbili, wana nini, wana divorce wakati mali imeanza kuwa. Because kile kinaletaga divorce, because they don't have time for each other. Na kila mtu anasikia nina yangu na wewe una yako. Katika ndoa usiwe na mali ambazo ni zako na mama pia na mali zake. Hiyo ndoa haitafika mbali. Lazima ifike mahali vitu vyote ni shirika. Ako na akaunti yake, uko na akaunti yako, lakini kuna akaunti ambayo ni ya watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Number 4, marriage sweetener. Meet each other's emotion and physical needs. Kila mtu ana mahitaji yake ya kimwili na na mahitaji yake ya kiemotion. Bwana Yesu asifiwe. Meet each other emotional and physical needs. Huyo mama kuna vitu anahitaji. Anahitaji nywele. Anahitaji kucha kutengezwa kwa wale wanatengeza kucha. Anahitaji nguo. Anahitaji mavazi ya ndani. Meet each other physical need. Hata kama hajakuitisha, saa zingine mpatie tu, mwambie mama kashughulikie nywele yako. Hata kama ana kazi na pesa yake, saa zingine mwambie hii pesa nenda tengeneza kucha ama tengeneza nywele ama kanunue vitu na utaka mwenyewe. Meet each other's need.
Wacha niseme kitu hapa, Bishop, that is one of the critical na very serious things. Unaona wanaume, they don't love sex. They don't. But they need. Ile gari wewe seme napenda mafuta, inahitaji mafuta. We inahitaji mafuta. Kwa wanaume is a way of reducing stress. Kwa wanaume is a confirmation that is still the head. Kwa mwanaume nampa confidence. Ni kama vile mtoto ukimnyonyesha anasikia confidence na ana feel closeness na mama yake. If you watch when you are suckling your child, anakushika mpaka titi na anakuangalia sura. Anamwambia well done mami, well done. Kuna ka connection. So wanaume wanasikiaga well done. They don't like it, they need it. We. Mwambie jirani usiangalie chini, angalia tu juu, bado tunaongea na wewe. Hakuna siku ile gari itapenda mafuta. It needs it for it to move. So ile gari ukinyima mafuta haitatembea. Kuna vitu itakuwa shida, haita transport vitu, hakutakuwa na movement. So when men are starved in that area, they become bitter, they become angry, they become irritable, wanakasirika haraka sana. Lakini akiachiliwa mlango wazi kwamba anaweza pata mafuta wakati wowote, that is the happiest man you can ever see. Kutoa pesa, pesa inatoka tu kwa mfuko rahisi, hata waombi. Na hiyo ndo makahaba wamegundua. Makahaba hakuna siku, ama wale wanawake wa baa, hakuna siku watasema no. Na ndoa nyingi za Wakristo, kama kuna shida, dhambi kubwa ni hiyo. Unajua mume wako ameokoka, hawezi enda nje, alafu unatafuta break kubwa, unakanyaga break. Kwanza unavuta handbrake. Ka! Na unajua wanaume hawajui kujitetea na kwenda kutaki kwa pastor. Wamama unajua ndio unaanga pastor sana sana. Pastor, nilikuwa nataka kukuona. Mwanaume anakufa kisabuni asemi. Na anasema huyo pastor wako hata akiniita mimi sitaenda. Hii ni ya yetu nyumbani. Maana mwanaume atasema sasa tunaenda kujadiliana kitu kama hii kule kwa pastor. Bwana Yesu asifiwe. So nimegundua kama mchungaji 24 years nimekuwa katika uchungaji. Wakristo wengi wa kiume wanaumia maana wamekanyagiwa handbrake. Na inafanya wanakuwa wakali, inafanya wanakasirika haraka na waoni wokovu wako. Hata urembo wako waoni. Let me tell you, ukikanyagia mwanaume handbrake, urembo wako imeisha. Anakuona katika marobot unapita hapo unaenda kwa jikoni. Ni kweli Moses, ni kweli. Ni kweli kabisa. Lakini huyo mzee akishiba hata na kuadmire more. Kumbe naye hiyo miguu kumbe naendaga vizuri. So when you meet their emotional needs, wanaume hata kule nje wanapambana. Hata kama ni kazi ya mjengo, kazi ya kubeba magunia, anaekewa gunia moja ra, anakimbia nao kama kule Mombasa kwa port, anaimwaga, anaenda ra, anakuja anaimwaga. Akirudi nyumbani anafarijika, anapewa titi, ananyonya polepole, anakuangalia akisikia, hey, naweza beba gunia nikaleta pesa zote hapa kesho. Lakini amefanya hizo zote, alafu we jioni na handbrake, ka Anaenda kunywa chai na chapati kwa kibanda, akija ameshiba. Anakuona kama robot hapo nyumbani. Wow, situmalizie hapa. Wacha niongeze mbili. Number 5. Is it 5? Yes. Become good friends with each other. Ukitaka kabisa kusweeten the marriage, let your wife, your husband become your friend. Na unajua urafiki doesn't happen automatically. Si unajua hivyo? Urafiki na gharama. Akiwa kazini unamu-SMS. Umeshindaje? Na unamuita majina. Wangu namuitaga queen. Unamtext. Unampigia simu. Unamwambia leo napitia nikuchukue nikwenda lunch. By the way, mahali popote mume wako anafanya kazi, unatakana ujue. Mahali mume wako anafanya kazi, unatakana ujue. Siku moja tokea hapo, wakujue wewe ndio bibi ya huyo jamaa, the queen. Queen ametokezea. Na wewe upangi laini kama wengine, kama ako na ofisi. Wewe unaingia express, unawekewa chai. Wengine wanasema tu, mi huona akienda kazini na anarudi. Hujui kama ni Al-Shabaab, ya anaendaga anarudi. Be proud of what they do. Hata kama anauza pale Gikomba ya 50, ya 50, 100, bei ya jioni, wewe pia nenda pale uvae nguo nyingine ya 50, 50, 50, 50, 100, 100. Atasikia vizuri sana. Wewe ni kusema 50, anasema 50, 50, 50. Know where they are working. Huyu mama ofisi yake namuundia, lakini anakaa kwa ofisi yangu. Nilimwambia aache kazi, afanye biashara, tufanye pamoja. Because alikuwa ameajiriwa mahali, anaregeshwa saa 3 ya usiku ndiye anakuja. Amechoka. Mke wangu amechoka. Ametumikia watu wengine, anakuja amechoka. Anapata mimi nishatengeza mboga, anatengeza sima. Alafu akiingia kulala ni kama mfu. Kwanza unaanza kulalia kwa sitting, akimaliza sima tu nimtafutie vile utamsaidia kalale. Nikasema watu wanatumia mke wangu namna hii. Akija nyumbani amekwisha. Nikasema huyu atafanya biashara. Wakati niliinuka kidogo nikamwambia acha kazi, sasa tunaweza supportiana, wewe fanya biashara, tufanye huduma pamoja. So we enjoy each other. That's why naweza kuambia kila Monday tunaweza kwenda outing because tuna time for each other. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kazi zingine. Mzee amepewa maji ya kuoga, amemaliza kula, anaanzia hapo kwa kiti. Alafu na kuna wamama hawatakuamsha, atenda alale. Unashtukia saa 8 usiku bado uko kwa kiti. Hey. Hey Bishop, tufanyeje? Muda imeisha na mambo ni mengi. Si tuachie hapo. Kwa hivyo mko tayari tuendelee? Kesho mpaka tuende kazini. Number 6, let me finish number 6. Number 6, kile nilikuwa nawaambia, kuoga pamoja is a marriage sweetener. Go and try it. Kama mko na bathroom yenu peke yenu, try it today. It's very good experience. Kama hujawahi fanya, wakuulize. Very good. Kuna mahali nilikuwa nahubiri Oyugis kwa conference, huwa nahubiri huko kila December. Niliuliza wamama, wamama wangapi wangependa kuoga na ume zao. I was surprised. Karibu wote. Nikaona there is something they miss. Uende kwa bafu uangalie kile ulichagua kuanzia juu mpaka chini, unasema kumbe nilifanya kazi. Macho yangu si mabaya.
Na kama kunyamanyama zimemeamea, ni wewe umesababisha nyama ya kamea. Umembebesha watoto, wewe ndio umeharibu hiyo figure eight. Kwa hivyo kila mtu abebe mzigo wake. Hey, kuna watu cannot even imagine ati mimi na mama tumetoa nguo tuko kwa bafu. Kuna watu hawezi hata imagine. Hao ndio ile type ambao wakiingia kulala wanazima taa. Unaenda mahali private una change nguo. Hapana. Sisi tuna change nguo live live. Mimi navaa zangu, anavaa zake. Tuko live live. Tuko kwa live show. Si ati uendo toka kidogo kwa nyumba unavuka unavuta pasia, una change nguo alafu ndio unatokezea. They were both naked and they were not ashamed. Let me look at marriage killers very quickly. Alafu tuende kwa exercise ya leo. Marriage killers. Number one is lack of trust. Lazima muamini mke wako na mume wako. The moment hamuaminiani, hiyo ndoa iko na shida. Number two, unforgiveness, bitterness and hatred. Usiwahi chukia mke wako, mume wako. It is wickedness. Bitterness, unforgiveness. Na sana sana ukikataa kumsamehe mke wako ama mume wako, utagraduate to bitterness. Na baada ya bitterness una graduate to hatred. Unamchukia. You hate them. Unasema na mimi niliolewa na kamutu kama haka. Huwezi kumintroduce mahali popote na huwezi taka kutembea na you hate them, literally hate them. Na wacha nikuambie, mtu yoyote anachukia ndugu yake, dada yake, mke wake ni muuaji. So it is hatred. Ndio nasikia mtu amechinja mke wake ama mume wake. Na siku hizo kesi ni nyingi sana. Haikuanza na kumuua tu, ilianza alikufanyia kitu, haukumsamehe, ukatembea na bitterness, ukatafuta opportunity. Siku moja ukamuua. Ushaiangalia mke wako ama mume wako usiku, ukasikia ni kama unaweza chukua kisu ukaingiza kwa tumbo yake kabisa. Ukiwa na mawazo kama hiyo, you already walking in bitterness and anger. You already a murderer. If you can imagine killing your husband or your wife, usha graduate, umetoka kwa unforgiveness, bitterness, sasa uko kwa anger, you can kill anybody. You should look at your husband, your wife when they are sleeping and you admire them. Mama moja, nilikuwa nasikia story Bishop, kwa sababu ya hasira na kutosamehe, alichukua kisu akaenda kwa mume wake akifikiria kumdunga, lakini anajiuliza, nikimuua huyu nitakuwa mjane. Naye mzee amefungua mdomo analala tu. Rrr, rrr. Mama naye amebeba kisu, nikimuua huyu nitakuwa mjane. Akaenda akarudisha kisu, akamwambia baba fulani, funga mdomo, lala. Baba anafunga mdomo, anasikia ni kama amesaidiwa, kumbe alikuwa anataka kuuawa. Yule mama amefikiria, akasema huyu naweza kumuondoa. Ukifika mahali huwezi samehe, ukifika mahali una uchungu, ukifika mahali you cannot live with that man, kuliko kuuana, afadhali muachane. Lakini usiwahi fika mahali you don't forgive. Be quick to forgive. Be very quick to forgive. Utakosewa mara 100, mara 1000. Na Biblia inasema tusamehe mara 7, mara 70 in a day. 490 times in one day. Na usisamehe kimya kimya. Always when you are forgiving, say, my wife, my husband, I forgive you. Let them hear it. It's not secret. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa nyingi Bishop, sasa watu wanauana sana. Na watu wanaulizana shida ni nini? Shida ni unforgiveness. Ukikosewa, tafuta vile haraka usamehe. Number 3, unnecessary argument. Kuna mabishano hata yana maana.
Na wacha niwaambie wanaume, usiwahi argue na mke wako, hautafaulu. Wamama washindwagi kwa argument. Fika mahali useme okay, sawa basi, sawa, nimekubali. Nimekubali nimeshindwa. Because hautaweza. Wamama wamebarikiwa na maneno mengi. They can speak 30,000 words in a day. Mwanaume ataongea only 10,000. Ndio maana ruhusu mama aongee, maana they must finish their words. Ukirudi jioni, wacha mama aongee ukisikiza. Hata wakati unasinzia wewe sikiza tu. Yeah. Maana maneno yake mpaka aongee amalize. Na saa zingine akuambii ndio uwe na suluhisho, anataka tu usikie. Kwa hivyo jirani akafanya, ikawa hivi, na ule mama fulani, mtoto wa mtu fulani, Wewe contribute, wewe unasikiza tu. Wewe kazi yako ni kusikiza. Na saa zingine pia katikati unahitaji kusema, wanakuchezea, ngoja wataniona. Na hakuna kitu utakuona. Wewe ni wa kusikiliza tu. Bwana Yesu asifiwe. Don't engage in argument. You can't win. Nobody wins in argument. Wamama kwanza huwezi kuwashinda kwa argument. We kubali mapema. Bwana Yesu asifiwe. Number 4, poor communication. Mawasiliano mabaya. Kuna njia ya kurekebisha, kuna njia ya kuongea, kuna njia tunaongea. Na sisi wote ni guilty. By the way, I'm teaching you, I'm not perfect. Hata me, I learn from these things. We are working a day and night. Poor communication. Kuna njia mnaongeleshana, mnawasiliana kwa njia ya makosa. Don't use harsh word. Kwani wewe utumie akili? That's not communication. Kwani wewe ni fala namna gani? Kwani wewe ni mwanaume aina gani? Usiwahi linganisha mume wako na mume mwingine, wala mke wako na mke mwingine. Kwanza wamama wapendi, uende umwambie, hey, tulikuwa kwa fulani, huyo mama anajua kupika, alitupikia. Basi huo ukikula huko. Wewe kuanzia leo unakula huko. Comparison achana nao kabisa. Hata kama ni kitamu, wewe kula, nyamaza. Na usikule kwa watu kashiba kabisa. Wacha nafasi ya nyumbani kwako. Sifike nyumbani unasema mimi sikuli. Kwa nini? Nimekula kwa fulani. Kwani wewe huko ndio kwako? Kule onja, malizia kwako nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Number 5, lies. Uongo, not being sincere. Kuna watu wengi waongo sana katika ndoa. Don't lie to your wife. Don't lie to your husband. Namba zako kwanza ni makosa kupokea simu kwa choo ama nje. Ukipigiwa simu, si uongee hapa. Mimi mara nyingi nikipigiwa simu mama ndiye anachukua. Alafu mama anarifaa kwangu. Kwa sababu hakuna kitu ya kuficha. Ukiona mzee amekuja nyumbani na atangaze kuanzia leo simu yangu isiguswe, kuna shida. Ukiona mzee ana pattern ambao zieleweki, cha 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 cha, ana mapassword kila mahali, kufungua simu yake ni kazi. Mama anasema simu yangu isiguswe, akisikia nalia mbio, mtu asishike. Simu ya mwanaume na wanawake ni moja. My phone is my her phone, her phone. Hata password zangu anajua, paka bank account anajua na password. Wengine jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Haka kakitu kanaitwa kadogo, simu hii imevunja ndoa nyingi sana. Kakitu kadogo kama hii, mzee huwezi kuaccess. Wengine ameandika ni mama wa nguo, wengine mtu wa makaa, mtu wa gas, na hauna gas nyumbani. Kenya Power. Hiyo Haitajenga ndoa, itaharibu ndoa tu. Bwana Yesu asifiwe. Number 6, spending little time with each other is a marriage killer. Number 7, keeping secret from your spouse. Number 8, exposing the weakness of your spouse to your parents, your relatives. These are marriage killers. Nimekuwa faster, eh? Keeping secret from your spouse, spending little time with each other, exposing your spouse's weakness to the other, to your parents, to your brothers and sisters. Nimeharakisha maana nishazitaja hapo awali. Usitangaze udhaifu wa mke wako, mume wako kwa watu. Wengine hata kazini. Umemfunua mke wako mpaka wakimuona kazini anakuja anasema, ah, huyu ndio yule mama anatesaga huyu jamaa. Akitokea nyumbani already people have a picture concerning her. Maana umemponda, umemrarua, umemfunua, umemharibu. Umetangaza kule kwenu vile mume wako ni bure, vile ni mtu mbaya. Hata akitokea kwenu tayari watu wanajiandaa na marungu, maana wanaona mtu mbaya anakuja. Siku zote pamba mke wako, pamba mume wako kwa familia. Unaendeleaje? Tunaendelea vizuri. Mume wangu tunaendelea vizuri. Mke wangu tunaendelea vizuri. Wamuone kwa picha nzuri, wamwangalie na miwani iliyo nzuri. Ya mwisho nikimalizia, alafu tuende kwa exercise kidogo ya 10-15 minutes. Ignoring physical needs of your spouse. Kuignore physical needs of your spouse. Jamani, wa mama wapambwe. Hawa mama kwa bidii yoyote, hata kama ni mitumba, anzieni mahali. Huwezi afford nywele ya pesa mingi, but do something. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu. Hawa mama wanapenda kupambwa. Your wife will always look younger. Mimi na mama we are over 50 years. Bwana Yesu asifiwe. Pamba mke wako. Wewe mwenyewe ukimpamba atakupamba. But let me tell you, marriage is like a garden. You plant what you want to have. Ukiplant chuki, chuki ndio itamea. Ukiplant unforgiveness, unforgiveness itamea. Kile unapanda kwa hiyo shamba ndiye itakuwa. If you plant love, you'll harvest love. If you plant hatred, hatred itachomekea. Ukipanda hasira, siku zote mtakuwa na hasira. Hakuna kitu kibaya sana mama anaweza kufanya that you can't forgive. Hakuna kitu kibaya sana ambao mzee anaweza fanya that you can't forgive. But let me tell you, unforgiveness kills you, not the person you don't forgive. Wakati hujasamee mtu, wewe ndo unaumia. Yeye anaendelea na shughuli zake. Unajua, unafikiria ukishikilia mtu pia anaumia. Haumii, wewe uliyemshikilia ndio unaumia. Yeye anaendelea na maisha yake. Anytime unamuona unakasirika, yeye iko sawa. So the easiest do and the favor you can do to yourself is to forgive. Bwana Yesu asifiwe. Never go to bed. Ukikasirika asubuhi, ikifika jioni jua ikishuka, please forgive. That's what the Bible says. When the sun goes down in the evening, usiingie the following day. Msikae wiki moja muongeleshane. One of the challenge ya marriage, mnaweza kaa siku 3, siku 5, wiki moja hamuongeleshani. Mnapishana kwa nyumba kama robots. Mnaandikiana SMS na mko kwa nyumba moja. Hatuna pesa ya chakula. Na wewe unamtext kwa kabati. Kabati wapi? Drawer ya pili. Na mko kwa nyumba mnatextiana. Instead of communicating, now you are texting each other. Somebody say amen. Somebody say hallelujah. Somebody say our marriage is getting healed. Kwa jina la Yesu Kristo. Tutakuwa na ndoa za maana, tutakuwa na ndoa za kutamanika, tutakuwa na ndoa ambayo watoto wanafurahia, tutakuwa na ndoa ya kupendeza katika jina la Yesu. Somebody say amen. Turuhusu tufanye one exercise before we go to different groups. Si kama Bishop ile maji yangu iko.
Maji yangu iko eh? Okay. We, na hizo chupa ni kubwa. Kuna chupa za soda, za maji ni ndogo kidogo eh? Okay. Bishop, utaturuhusu tuchafue hapa na maji kidogo. Kidogo tu. Eh? Nyinyi msonge nyuma. O, nyinyi msonge nyuma. Tusichafue. Unaona wamama wana hekima wanasaidia. Wamama ukiwasikiliza huwezi kosea. Yashaona. Yes. Zinatoshana hizi. Kidogo tu tena hatua nyingine Morris, hatua nyingine hapo na wengine wasongee pale ili tutumie hapa. Just a small exercise ya team building kidogo, alafu tuende kwa maswali kidogo tu. Kuna kijiko imekuja, zile vijiko vya there are two. I saw them somewhere. Wapi? Oh, ziko hapa. Good, very good. Nataka wanaume watano waliooa volunteers. Watano. 1, 2, 3, 4. Wale mnawaamini sana. 5. Haya, njooni hapa juu ya platform. Nataka wadada watano volunteers. Wadada watano volunteers. Wadada wataki kuvolunteer. Watano. Any umeolewa, mume wako yuko hapa, yuko hapa, just come. In 5-10 minutes tutakuwa tumemaliza. Kuna lesson nataka kupeana. Good. How many are those? 1, 2, 3. Wamefika wangapi? Okay. These are how many? These are 3, 4, 5. Nani mnaamini sana mwanaume hapa wa kuanza? Morris. Nani mnamwamini hapa wa kuanzia? Jen. Okay. Sasa hizi ni familia. Tunataka Morris na ule anaanza. Hii ni chupa ya wadada na hii ni chupa ya wandugu. Sasa Morris utachota maji na hiyo kijiko, na Anje atachota maji na hiyo kijiko. Morris atajaza hii chupa na yeye atajaza hii chupa. Kwa hivyo ukiweka, ukitaka kurudia ni sawa. Kama hutaki kurudia unapatia mwenzako hivyo hivyo. Tunataka kuona nani atajaza chupa yake kwanza. Tunapatana eh? Unarudi tena unachota ama unapeana mwingine anachota anajaza hapa. Nataka tuelewane kwanza. Okay? 10 minutes. Morris atachota chupa ya wanaume ni ile, ya wadada ni hii. Sasa wewe kulingana na vile mtapanga nyinyi wanaume, unaweza kwenda ukapeana, unaweza kwenda ukapeana, ama kama ni wewe utaendelea na uangalie hao wengine ni sawa. We want to do a team building thing, okay? Kwa hivyo tutahesabu 1 2 3 go, alafu tutaanza. Uko tayari? Mko tayari? Mnafikiri ukina nani watashinda? Wamama watakuwa sawa? Aya, are you ready? 1 2, aya 3, mwendeni. Haya, ukienda pole pole wengine watajaza wamalize. Eh? Atulali hapa saa hizi. Utaona in 10 minutes itakuwa imejaa. We ameanza kuwa na wasiwasi. Eh? You can give the other one kama unasikia mwenzako pengine hayuko na speed, mnaweza peana mwingine. In 10 minutes hiyo chupa itakuwa imejaa. In 10 minutes hiyo chupa itakuwa imejaa. Mkiwatia moyo in 10 minutes watakuwa wamejaza na watakuwa washindi na tutakuwa tunasoma kitu. Kwa hivyo tunawapatia, watie moyo wazee, watie moyo wamama, watie moyo.
Tuone nani watafika kujaza by 10 minutes. Wow, wanaume hapa, wanaume hapa, wanaume hapa. Ilianza pole pole. Ukichoka uzapatia mwingine. Wako team kubwa, ni team building. You can give another one akakimbia, lakini inaonekana Morris hapa. Aya, aya. Wadada, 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 unaweza kuendelea, unaweza peana, unaweza 10 minutes itakuwa imejaa hiyo chupa. Hata less than 10 minutes. Huwa tunaijaza na less than 10 minutes. Inategemea na speed, inategemea na concentration katika jina la Yesu. Mimi naona wadada wana Haya, wadada watakaa chapo wajaze chupa yao. Wadada watajaza hiyo chupa yao mapema. Eh? Eh? Mimi ni Chebukati. Ama kivitu, nangojea. Nangojea ni nani atajaza kwanza hapa. Wewe wadada wanaendelea vizuri. Ijachomokea juu ya hizo writing. Eh? Wow. Wow. Huyu dada amegundua anashikilia shingo sasa. 10 minutes kisha tunamaliza. Tutaona nani amefikia wapi. 10 minutes, 10 minutes. Tushachukua 4 minutes. Hey, Morris amerudi. We! Ay, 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 ay. Nyingi inamwagika chini eh? We. Ya wadada inasonga juu, ya wadada imwagiki chini hapa. 5 minutes. Sio lazima ijae. Tutatangaza mshindi karibuni. We, ya wadada iko karibu kuchomokea hapa. Ya wandugu pia iko karibu kuchomokea hapa. We. We. We, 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 we. Wanaume hapa, wadada wametia bidii. Wao wakimwaga ni yote. Inaanza kutokea kwa laini juu. 3 minutes. 3 minutes. 3 minutes. 3 minutes. 3 minutes. 3 minutes. Wadada wanaonekana inaanza kuchomokea juu.
Wandugu pia inakaribia kuchomokea juu. We. Pastor Pius, utatusaidia. Utatangaza mshindi hapa. We ya wadada inachomokea inapita line. We ya wadada mnasongesha ndoo hii ni corruption hii. Ninyi mnafanya corruption hapa. Bado 2 minutes. 2 minutes tutasimamisha. 2 minutes tutasimamisha. 2 minutes, in 2 minutes time tunasimamisha. We. Ya wandugu inaingia nusu nusu. We. Dakika moja. Dakika moja. Dakika moja. Dakika moja. Dakika moja. Nitaanza kuhesabu 1 mpaka 10. Dakika moja. Dakika moja. Haya, naanza kuhesabu. Hii mambo ya corruption wacheni kusongesha hiyo kitu. Haya, 1. Rudi, rudi, endelea na hesabu sasa. 2 3 4 5 6. Tuko karibu kuita 7 8 9 10. 10. Time over, time over, time over. Tuwapatie sadaka makofi katika jina la Yesu. Sasa Pastor Pius, haya, hebu tuangalie. Pastor njoo. Zinatoshana ama zitoshana?
Zinatoshana. Na chupa zinatoshana.
Zinatoshana. Machupa je?
Na chupa zinatoshana.
Sasa kama zinatoshana, nani washindi kati ya wamama na wandugu hapa?
Wamama wameshinda.
Wamama hongera, maana wamama wamefikisha hapa na wazee wamefikisha hapa. Sasa ni mambo matatu ama manne tunaweza jifundisha kwa hii. Nani anaweza tuambie nini umejifundisha hapa? Who can tell us what you have learned in this thing? Yes. Okay.
Wamama, they are much more careful than men.
Very good. Wamama are much careful than men. That is lesson number 1. Number 2, yes sir.
Ladies, they are more caring than men.
Ladies are more caring than men. Okay. Lesson nyingine?
Ladies are more wise.
They are more wise than men. Hiyo ni maoni yake. Tupeane kwa mwingine. What did you learn here?
I have the point.
Umejifundisha nini?
Niko na point. Niko na point kwa sababu nasema they are wise. Hivi jiko wakati ulipewa wamama walikunja kijiko Huyo pale anasongesha maji, mtu wao aweka haraka haraka.
Patia huyu mpendwa. Umejifundisha nini hapa?
Ladies are more faster than men.
They are more faster. Okay, good. Anybody, kuna kitu natafuta. Patia huyu dada hapa alianza complain, tuta spend mpaka kesho.
Teamwork.
What did you learn from this?
I think the environment was the same.
It
The speed was different.
was different.
The results were different.
The results were different.
So we are in the same environment. We can be doing the same thing, but results will be different.
Exactly. Wonderful. Very, very good. Tuwapatie sadaka makofi. Anybody else who learned something? Hakuna jibu ya makosa because everybody learns in a different way.
Yes, kulingana mimi, men tumekuwa tunaharakisha tunafikisha nusu, but they were doing slowly but more careful.
Wonderful. Yes, very good. What did you learn?
What I've learned right now is that ladies, they can do many things at the same time.
At the same time.
Yeah.
That is a very powerful lesson. They can do many things at the same time. There is some two things I'm looking for. Kuna vitu viwili natafuta pia.
Ladies are more and working, wako na bidii.
Ladies wako na bidii.
Yeah.
Kwa hivyo wanaume, there is something you are saying. There is something you are saying. There is something you are saying. Just say it loudly.
Also, what I've learned, in whatever you do, teamwork is very important.
That is one thing, please take note of this. Kama familia, there is nothing like competition. Please take note of that. Kwa familia mkianza kushindana, hamta achieve goal. Wangekuwa wote wanaweka kwa hii chupa moja, wangekuwa wamejaza. Sasa mkianza kushindana kwa ndoa, hakuna project, hakuna kitu mtatimiza. So teamwork is required in marriage for you to fulfill a vision in life. That is lesson number one that I want you to get very strongly. Number two, somebody try something. In marriage, there is no winner. Nobody wins. But we win as a family. So katika ndoa, don't try to win an argument. Don't try to outdo your spouse, because in marriage we don't compete. We complement each other. Tunasapotiana. Imagine kama ningewaambia kwamba wote wajaze chupa moja, it will be easier. But because kila mtu ameweka effort pale, huyu ameweka effort hapa, sasa unapata this is half done, this is three quarter done. Tukiweka nguvu zetu pamoja kama jamii, tuta achieve more kushinda wewe unapiga vita yako kule na mimi napiga vita yangu kule. Tukileta vita vyetu vyote na resources pamoja na energy pamoja, tuta achieve more faster and tutafulfill kile tunataka. Kwa hivyo wakati mwingine anasema tununue shamba kwanza, mwingine anasema hatuna gari. You can never fulfill a vision. But as a family we achieve one goal. Tunasema in 2 years tunanunua shamba, in 5 years tunaanza kujenga. Kwa hii miaka kadhaa tunafanya hivi. Watoto tuzae mtoto wa kwanza, tupumzike miaka 3, tupate mtoto mwingine. So you are always working as a team and you are always aiming one goal. Lakini ikiwa kila mtu anafanya hivi na yule anafanya hivi, kila mtu ana mambo yake, na kuambia you can spend many hours. We niambie hii effort ya watu hawa wote, ukichukua hii saa hii uweke hapa, inajaa na inabakia. So kama wote wangekuwa na lengo moja, wangekuwa wametimiza the shortest time possible, na tena wangekuwa wamefanya zaidi ya kile wanafanya. Lakini huyu anafanya yake, huyu anafanya yake. So we end up using a lot of energy, a lot of time, but what we achieve by the end of the day, this is half done, this is half done. So as a family, learn to work together. Learn to put your resources together. Learn to put your energy together. Through that, nakumbuka wakati tulitaka kujenga nyumba yetu ya bara kule nyumbani, mama aliniuliza siku moja, Ama 100. Tulianza kusave from 100 shillings. Tukaenda 200, tukaenda 500, tukaenda 1000. Tulienda kuweka foundation ya nyumba, ijapokuwa ilikuwa si ya foundation ya kusimamisha udongo, ilikuwa ni nyumba ya udongo. Lakini tukajenga, tulikuwa na 30,000 ya kuanzilia mradi ya nyumba. Tukaweka miti na mabati, tukapiga udongo. After some years tukabomoa udongo, tukareplace na mawe na tukapiga plaster. Lakini tulianza na nyumba ya udongo lakini ikiwa na mabati. Sasa hii tumeibomoa, imekuwa ya mawe, tumeipiga plaster, iko na stima, inakalika vizuri, tumedecorate nje kwa sababu tuliweka effort yetu pamoja. Lakini tukianza kulumbana na kuvutana, hatuwezi achieve kile ambacho tuna achieve. Jina la Bwana libarikiwe. Tupeane makofi kwa Bwana for that lesson that is learned in the name of Jesus.